Hello, my name is Susan. Karibu tena katika channel yangu ya YouTube, na leo nakwenda kuwafundisha namna ya kupika pilau la nyama kwa kuangalia na kuandaa vifaa vifuatavyo. Nina vitunguu, nina kitunguu saumu na vitunguu maji, nina mdalasini, huo nimetwanga twanga kwa pamoja na iriki, nina viazi nimeshamenya, nina nyama yangu nimeshaichemsha tayari, na vile vile mchele wangu nimeshauchambua na kuosha. Fuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza, na hivyo ni vile viungo vya pilau. Naamini utajifunza na utapika pilau lako vizuri na utakuwa shahidi, utakuja kunionyesha jinsi ambavyo umelipika kwa namna ambayo mimi pia nimelipika siku ya leo vizuri. Fuatilia, usiache kusubscribe kwa kubonyeza kipengele chekundu hapo chini. Tayari nimeizika mafuta yangu yalikwisha chemka, nimedumbukiza vitunguu vyangu, nitavikoroga mpaka vitakapokuwa vya brown. Vikishakuwa vya brown, basi nitaendelea na hatua nyingine inayofuatia. Karibuni sana, fuatilia mwanzo mpaka mwisho, naamini utajifunza. Wakati vitunguu vyangu vinaendelea kuchemka, vinakuwa vya brown, nimesha mimina vitu vyangu vyote, naendelea kukoroga mpaka viwe vya brown, viwe na ile rangi ambayo mimi naitaka. Nitaendelea kukoroga, nitakoroga mpaka viwe vya brown. Baada ya hapo nitadumbukiza viazi vyangu pamoja na nyama yangu ambayo nilikuwa nimekwisha ichemsha, and then nitaacha vichemke kidogo, vijichanganye vizuri, then nitaendelea kwa hatua nyingine. Tayari kama video inavyosema, nimeshamimina nyama yangu na viazi vyangu, hivyo nitaviacha vichemke kwa muda, vichemke chemke mpaka vianze kuivaiva. Then nitamiminia unga ule wa pilau ule wa unga unga. Baada ya hapo nitamiminia mchele wangu. Unaona vimekwisha chemka, nimemiminia vile viungo vya pilau vya unga. Baada ya hapo nitamiminia mchele wangu, nitaendelea kuvikoroga ili visishike chini na ili viweze kujichanganya vizuri. Ladha ya pilau, viungo vikolee na vilete harufu nzuri. Kama mnavyoona, nitakuja nitamiminia mchele. Kama unavyoona pilau langu hilo, nilishamimina mchele nikageuza geuza, na maji ya moto nilikuwa nimekwisha yaandaa, hivyo naongeza maji nageuza geuza na ufunika kwa dakika kadhaa ili uweze kupata joto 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 na uweze kuiva vizuri. Hilo ndo pilau langu lizuri. Kwa muonekano tu linaonekana lina ladha nzuri, linaonekana lina harufu nzuri, viungo vyake vimekolea. Yaani ushindwe wewe tu kupika na kula na familia yako au kupika kwa ajili ya biashara. Kama mnavyoona pilau langu linaendelea kuiva taratibu kwa moto mdogo bila matatizo ya aina yoyote. Naendelea kuligeuza, nitaligeuza mpaka liive vizuri kabisa. Nitalifunikia lichemke kwa muda ili liweze kuiva. Nilishalifunikia sasa nafunua, ona, wow, limeiva vizuri. Hilo ndo pilau langu limekwisha iva, yaani liko safi.
Wananchi wote ambao mko hapa, nitumie nafasi hii kipekee kwanza kuwakaribisha sana katika mji wetu wa Geita, lakini kipekee kuwashukuru wote ambao mmeshiriki kwenye maonyesho haya na kulifanya tukio hili la leo.
Unaweza ukala na familia yako mkaenjoy. Wow, na ndizi yangu pembeni na kachumbari yangu, nitashiba mpaka basi. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, usiache kusubscribe kwa video nyingine nyingi kila siku.
Wananchi wote ambao mko hapa, nitumie nafasi hii kipekee kwanza kuwakaribisha sana katika mji wetu wa Geita, lakini kipekee kuwashukuru wote ambao mmeshiriki kwenye maonyesho haya na kulifanya tukio hili la leo.
Karibuni sana na bye. Pilau njema. Ukijaribu usiache kucomment hapo, usiache kuniambia kama ni mimi umeangalia video yangu, ili nijue kwamba nimefundisha kitu na mtu ame.